Asante sana studio. Kama mnajiunga nasi hivi sasa, mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya. Kipindi ni Morning Trumpet, na sasa tuko sehemu ya pili ya mada asubuhi, na kwa hivi sasa tunazungumzia mkutano mkubwa ambao utakutanisha wakuu wa jumuiya kusini, nchi za kusini mwa Afrika, kwa maana kwamba SADC, wakuu takribani 16 hivi wakuu wa nchi hizo watakuwepo hapa Tanzania kwa siku mbili wakijadiliana masuala mbalimbali yanayohusiana na jumuiya hiyo ya maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika. Lakini kabla hapo patakuwa na wiki ya viwanda ambayo itaanza kuanzia tarehe 5. Katika hiyo wiki ya viwanda ni katika kuelekea hiyo tarehe 16 na tarehe 17. Katika kuzungumzia basi juu ya mkutano huu ambao Rais Dr. John Pombe Magufuli atapewa uwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Nchi za Afrika wakati huo ninao wageni wangu hapa studio katika kuangazia basi jumuiya yenyewe ni nini. Huenda kwamba kuna watu wanafahamu, lakini kuna wengine hawafahamu historia yake ilikuwaje, na kwa hivi sasa mwenyekiti ni nani na uwenyekiti unakabidhiwaje na vitu kama hivyo. Ninaye Abbas Mwalimu hapa studio, karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi. Kwema?
Salama salama.
Yeye akitokea chuo cha diplomasia. Kwema?
Salama kabisa.
Ninaye vile vile Bwana Karim Ngomela. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Jambo bwana.
Sijambo bwana.
Diplomasia mnasemaje kuhusiana na mkutano huu kwanza? Tuanze na Bwana Abbas.
Kwa sababu uligusia historia, ni vyema kwanza tukaanza kujua hii SADC tunayosema sasa ni SADC ipi? Kihistoria ilianza rasmi mwaka 1980 baada ya azimio la Lusaka, ambapo walikubaliana sasa baada ya nchi nyingi za Afrika kuwa zimepata uhuru, wakubaliana sasa wajikomboe kiuchumi. Kwa hiyo ili kuweza kujikomboa basi waunde umoja, na hii ilikuwa ni ile SADC yenye tunasema C2 kwa maana Southern Africa Coordinating Conference. Kwa hiyo ilikuwa ni kama jukwaa tu la kuweza kuunganisha harakati za kiuchumi za nchi za kusini mwa Afrika kwa miaka hiyo kuanzia 80. Lakini kutokana na mabadiliko yaliyotokea katika dunia kwa maana ya masuala ya utandawazi miaka ile ya 90, kwa hiyo miaka 80 mpaka 90 kuja mbele hapa, wakaona kuna haja ya kubadilisha sasa uwe katika muundo tofauti, kwa sababu kulikuwa kuna changamoto nyingi ambazo zilikuwa zinajitokeza, masuala ya human trafficking kwa maana ya watu kusafirishwa, lakini pia changamoto mbalimbali kama migogoro ilikuwa inaongezeka katika Afrika, lakini pia ukiacha changamoto za kiuchumi. Kwa hiyo haya yote yakafanya sasa waone kuwa kuna haja ya kubadili hii taasisi kuileta katika mfumo mpya, kwa maana iwe na nguvu sasa ya kisheria. Kwa hiyo ilipofika mwaka 92 walikutana pale Windhoek, Namibia, wakakubaliana sasa kuwa na hii SADC ya sasa ambayo tunaiona kwa maana ya Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, ikiwa na malengo ya kupambana na umaskini, lakini pia kupunguza kwa maana kiwango cha ujinga, lakini pia kupambana na changamoto nyingi kama migogoro katika nchi za kusini mwa Afrika. Kwa sasa baada ya hapo ndio ikaundwa SADC yenye taasisi nane. Taasisi nane kwa maana ya tunasema summit ile, kwa maana ili marais wanapokutana, lakini kuna troika ambayo ni taasisi yenye lengo la kutatua changamoto maalum kwa sana sana, sana usalama na kutolea maamuzi.
Ya kiusalama. Usalama.
Kuna baraza la mawaziri, kuna secretariat na taasisi nyingine. Kwa hiyo SADC tunayozungumzia sasa ni hii ambayo inaendana na mabadiliko yaliyopo sasa. Na huu unaofanyika sasa ni tunasema ni summit, mkutano wa kilele ambao utakuwa kuanzia tarehe 18 mpaka 19. Amini 17 mpaka 16 mpaka 18.
16.
Na ukiangalia huu wamejipa siku tatu tatu kwa sababu sio kwamba wanaanzia kwenye mkutano huu tu, bali kunaanza mikutano mingine hapa katikati. Kwa mfano kutakuwa na huu wa secretariat kwa maana ya makatibu wakuu wa jumuiya ya nchi za kusini mwa Afrika, lakini watakuja pia mawaziri. Kwa hiyo mwisho wa siku watakuja kumalizia marais. Kwa hiyo lengo kuu ni kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto za kusini mwa Afrika. Na ukiangalia tangu mwaka 2015 walipokutana nchini Zimbabwe, walijielekeza sasa katika viwanda kwamba sasa tutengeneze njia ya kuhakikisha kwamba tunatatua Changamoto za kiuchumi kupitia viwanda. Kwa hiyo ndicho nafikiri kwa sasa kwa miaka 4 hii kimekuwa kikijadiliwa kuhusu viwanda na miundombinu.
Bwana Karimu, nafikiri tangu sisi tushiriki ama tujiunge katika jumuiya hii tumefaidika na nini
Tangu tushiriki, kwanza inabidi uelewe kwamba sisi ni miongoni mwa waasisi wa SADC.
kabisa
Kwa kuongezea kidogo, kuna kitu kinaitwa frontline state, nchi zilizojikita mbele katika kupambana uhuru wa nchi za Afrika. Tanzania ilikuwa ni miongoni mwa hizo nchi. Tanzania ilikuwa kiongozi wa hizo nchi. Kwa ukiangalia historia hiyo chini ya Mwalimu Nyerere pia, kwa sisi ni waasisi wa SADC. Tumefaidika vipi so far? Kuna soko la pamoja la SADC, soko ambalo linajumuisha takribani watu milioni 330. Kwa Tanzania kupeleka bidhaa zetu kule, masuala ya kibiashara na kadhalika na kadhalika,
katika hizi nchi ambazo
katika nchi 16 za SADC. Lakini pia kwa kuongezea, Bohari Kuu ya Dawa Tanzania, Medical Store Department, imeweza kuingia mkataba, imesaini mkataba wa kuuza dawa, wa kuuza vifaa tiba na vifaa vya maabara katika nchi 16 za SADC. Kwa hiyo unaweza kuona ni fursa kubwa, tumefaidika kwa kiasi kikubwa sana in terms za mambo ya kibiashara, mahusiano ya kimataifa na kadhalika na kadhalika.
Bwana Mwalimu Abbas, unafikiri mchango wetu sasa utakuwa ni upi katika wakati tunakabidhiwa uwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa nchi za Afrika? Mchango wetu utakuwa ni upi katika nchi hizi 16?
Kwa ujumla kiongozi anapokabidhiwa kijiti hiki, kwa sababu anatakiwa atekeleze mambo kwa mujibu wa mkataba ule, kwa maana ya mujibu taasisi inataka nini. Tuna changamoto, ukiacha changamoto za kiuchumi, lakini tuna changamoto za kimigogoro pia. Kuna baadhi ya kama kwa nchi za kusini mwa Afrika kama vile Kongo ambao pia ni wanachama. Kwa hiyo yeye kama kiongozi, kwa maana ya atakapokuwa anamkabidhia kijiti hiki, hizo changamoto kimsingi anapaswa kunakumbuka kama mkutano uliofanyika mara mwisho Namibia, huyu rais wa Namibia Bwana Geingob, Rais Geingob, yeye kipindi kile alisema kwamba nchi kama Burundi haingeweza kuingia kwenye SADC kukubaliwa wanachama kwa sababu ya changamoto za kiusalama. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumbe wanapokuwa wanapewa vijiti hivi, miongoni mwa changamoto wanazotakiwa kuhangaika nazo, kupambana nazo ni hizi. Lakini ukitazama kama nilivyosema, kuanzia 2015 walipokutana Zimbabwe, nchi hizi zilikubaliana kwamba sasa wajikite kwenye kuhakikisha hizi nchi chumi zake zinafungamanishwa kwa kuangalia uwekezaji katika miundombinu na hata katika kwa maana ya viwanda na biashara. Alisema hapo mwenzangu, Tanzania imekuwa ikinufaika, lakini pia ukiangalia kwa mfano nigusie pia Tanzania pia imekuwa ikinufaika hata baadhi ya wataalamu kutoka Tanzania. Kwa mfano kuna wataalamu wengi wa ujenzi na madaktari wanafanya kazi katika nchi kama Botswana na Namibia.
Wako katika ndio
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuwepo katika jumuiya hii kuna manufaa kama hayo, lakini kwenye hili sasa la nini kifanyike, inategemea nini kwanza wao watakuwa wamekijadili. Kwa bahati mbaya zaidi mpaka sasa kauli mbiu ya mkutano huu haijatolewa, lakini ninaamini kabisa kwa sababu tangu mwaka 2015 walikubaliana kwamba wajikite katika masuala ya viwanda.
kauli mbiu
Kwa hiyo ninaamini masuala ya miundombinu, kwa sababu huwezi ukazungumzia uchumi, maendeleo ya kiuchumi bila miundombinu.
ndio.
Tanzania kwa mfano hivi sasa hivi karibuni nafikiri Mheshimiwa Rais atazindua uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu tunasema Terminal 3.
Terminal 3.
Lengo ni nini? Kwamba biashara ama bidhaa zinazotoka nchi ya Afrika Kusini zinaweza kuja Tanzania na pia zinaweza kutoka Tanzania kwenda Afrika Kusini. Lakini pia Afrika Kusini ina mafungamano na nchi nyingine pengine za Ulaya. Kwa kutoka pale bidhaa zetu zinaweza zikaenda Ulaya. Lakini licha ya hivyo kuna barabara pia, kuna barabara ambayo inatoka Afrika Kusini mpaka Misri. Hii pia inafungamanisha hizi nchi za kusini mwa Afrika kiuchumi. Kwa hiyo mnafikiri wanachokuwa wanakiangalia zaidi ni swala namna gani tunaweza tukatatua changamoto za kiuchumi kwa kuangalia namna miundombinu yetu ilivyo na ukilinganisha na changamoto za kiulinzi na kiusalama ambazo zipo katika nchi zetu. Kwa hiyo kubwa nafikiri itakuwa likijadiliwa kwa sasa ni swala la viwanda, uwekezaji na miundombinu.
Sawa sawa. Bwana Karimu, nafikiri kuna vigezo vyote vya nchi kukabidhiwa uwenyekiti wa jumuiya hii ya maendeleo ya kusini mwa
Ndio, vigezo ni vipo.
Watu wengi wanafikiri labda Tanzania tumekabidhiwa wenyekiti wa SADC labda kutokana na historia ndefu ambayo tumekuwa nayo katika ushiriki wa SADC, lakini pia kuna vigezo vinazingatiwa. Lakini pia hii sio mara ya kwanza kwa Tanzania kukabidhiwa wenyekiti wa SADC. Mnamo mwaka 2003, 2004 alikuwa rais wa awamu ya tatu ndugu Benjamin William Mkapa alikuwa mwenyekiti wa SADC pia. Kwa hiyo hii ni fursa kwetu. Kwa hiyo tumeaminika. Hii ni mara ya pili sisi tunakuwa mwenyekiti wa SADC. Vigezo ambavyo vinatumika kuzingatia, kwanza naangalia mambo ya demokrasia katika nchi husika. Tumeona Tanzania tuko vizuri katika hilo kutokana na vigezo vyao hapo. Lakini pia masuala ya utawala wa sheria, utawala bora ni moja sababu ambazo zinazingatia. Kwa hiyo ili ukabidhiwe kuwa mwenyekiti wa SADC kuna vigezo kama hivyo. Si tu ushiriki wako, si tu kujitoa kwako, lakini pia wanaangalia hizo qualities. Na tumeona sasa hivi Tanzania tumekuwa tuko vizuri kidogo.
Sawa sawa.
Ndio.
Bwana Basi na Bwana Karim, nyote nyinyi naomba mnijibu hili swali. Nyinyi kama vijana kuna fursa gani ambazo mnaziona katika huu mkutano ambao unatarajiwa kufanyika hivi karibuni? Tuanze kwako Bwana Basi.
Kwanza unapozungumzia nchi za Afrika unazungumzia asilimia zaidi ya 60 ya kizazi, kwa maana ya idadi ya watu ni vijana. Kwa hiyo unapozungumzia Jumuiya ya Maendeleo za Nchi za Kusini mwa Afrika ambayo ina watu takriban kama nilivyosema mwenzangu zaidi ya milioni 300, maana yake unazungumzia asilimia zaidi ya 60 ya vijana hao, ya idadi hii ya watu ni vijana. Kwa hiyo na vijana ndio nguvu kazi, kwa maana tunapozungumzia uzalishaji, tunapozungumzia uwekezaji, kwa maana ya kwenda kufanya biashara, lakini pia tunapozungumzia hata kushiriki katika harakati ya kiuchumi, kwa maana nafasi mbalimbali za ajira, tunazungumzia vijana kwa sababu ndio umri ambao wengi wanafanya kazi na tunatarajia wengi watakuwa wamemaliza elimu wakishiriki katika harakati mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo fursa ya vijana ni kubwa, kwa maana ya ni lazima vijana watazame. Kwa mfano, hivi karibuni rais alipokuwa nchi ya Afrika Kusini alikuwa amemkabidhi rais yule Cyril Ramaphosa vitabu vya Kiswahili pamoja na kamusi.
Vya Kiswahili.
Ile ni fursa kwa vijana wa Kitanzania hasa wanaosoma Kiswahili, kwa maana tunatarajia sasa walimu wengi wa Kiswahili ni kuelekea nchi za Afrika Kusini.
Walimu wengi.
Lakini pia tukumbuke kwamba rais alifanya vile nafikiri kimkakati zaidi, kwa sababu unapoizungumzia Afrika ya Kusini katika nchi za kusini mwa Afrika ndio nchi kiranja, kwa maana inabeba asilimia zaidi ya 40 ya pato ghafi la nchi za kusini mwa Afrika. Kwa hiyo rais kumlenga Rais Cyril Ramaphosa na kumkabidhi hivyo vitabu ni kama anamwambia sasa kwamba hizi nchi za kusini mwa Afrika zinapaswa sasa kutumia lugha ya Kiswahili, ambacho sisi kama Tanzania tunasema ndio sehemu ya zao la lugha hii, kwa maana ya kuenea kwake na kuzaliwa kwake kumetokea hapa. Kwa sasa ni fursa kwa maana ya vijana hawa, lakini pia kuna fursa nyingine kama unavyoona kuna maonesho hayo ya viwanda na uwekezaji. Lengo lake ni kuanigiza miundombinu wezeshi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba chumi hizi zinafungamanishwa na kufikia maendeleo endelevu. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana, kwa sababu kuna vijana wa Kitanzania wanaweza pia kushirikiana kiuchumi na baadhi ya vijana wa nchi nyingine. Kwa mfano tuchukulie tunafanya biashara wakubwa kutoka Tanzania ambao wamewekeza katika nchi zile. Ni namna gani vijana hawa wanaweza pia kunufaika kutoka katika hizi nchi kwenda nchi zile. Lakini ukiangalia kumekuwa kunafanyika hapa biashara, tunaona Wazambia wanakuja hapa wananunua nguo Kariakoo, wanaenda wanapeleka kule. Kumbe kupitia jumuiya hii vijana hawa wa Kitanzania wanaweza wakatengeneza urafiki, kwa sababu unapozungumzia mahusiano ya kimataifa sio nchi na nchi tu, bali hata kwa maana ya wananchi wenyewe wanaweza wakatengeneza mahusiano. Kwa hiyo inawezekana kabisa vijana wa Tanzania ama wafanya biashara wakatengeneza mafungamano ya kibiashara na Wazambia au wa Malawi, wakahakikisha kwamba wananufaika na uwepo wa jumuiya hii. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo nafikiri labda kutokana na kutokuwa na uelewa mpana wa namna gani vijana tunaweza tukanufaika ama wakanufaika na uwepo wa jumuiya kama hizi, ndio unakuta watu wengi kwa maana ya vijana washiriki, lakini kuanzia mtu mmoja mmoja wanaweza pia kushiriki. Tunaona sasa hivi watu tuna mitandao ya kijamii kwa maana magrupu ya WhatsApp, watu wanafanya mahusiano na watu kutoka nchi mbalimbali. Ni fursa hii mtu kumuuliza, bwana, huko Zambia kuna kitu gani ambacho mimi kama kijana naweza nikafanya. Unajua hizi nchi zinashirikiana kwa sababu huenda katika nchi moja kuna kitu ambacho nchi nyingine hakipo, na ndio sababu tunashirikiana.
Ndiyo.
Kwa hiyo nafikiri hii ni fursa kwa sababu kuangalia ni nini ambacho katika nchi nyingine hakipo na kuweza kukitumia kama fursa.
Sawa sawa. Karimu, unafikiri kwako wewe kuna fursa gani kama vijana hasa katika mkutano huu mkubwa ambao unatarajiwa kufanyika hivi karibuni?
Fursa ni nyingi sana kwa vijana. Kwanza vijana ndo nguvu kazi ya taifa. Taifa linajengwa na vijana.
Sawa.
Mimi huwa kuna ile dhana nasema kwamba vijana ni taifa la kesho, lakini mimi nasema hapana, vijana ni taifa la leo. Kwa maana ipi? Labda tunaona kwenye fursa za kibiashara, nchi wanachama wa SADC wamekubaliana kwamba kuondoa vikwazo vya kibiashara, kuna kuwa na free trade ya kibiashara. Kwa hiyo ni vijana kujishughulisha, mfano kama mpakani Tunduma pale tuko karibu na Zambia ambao ni mwanachama wa SADC. Kwa hiyo vijana wawe waaminifu, wafanye biashara halali, wafuate mizigo Zambia, walete Dar es Salaam, walete Tanzania, watoe bidhaa Tanzania, wapeleke Zambia kihalali. Hii itachangia kuleta pato la taifa, lakini pia kukuza maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo napenda kuwasihi vijana kwamba
Na hasa katika maonyesho ya viwanda ambayo yatashirikisha viwanda vingi hapa, nataka tuzungumzie hapo. Unadhani kuna vitu gani tutaweza kujifunza pale?
Vitu vya kujifunza ni vingi sana. Unakuta nchi kama South Africa wao wameendelea kiviwanda, wamepata mapinduzi ya viwanda kwa muda mrefu, wao wana viwanda vikubwa. Kwa watakapokuja hapa tutapata exposure. Kuna wataalamu ambao watakuja kushiriki hapa, tutapata exchange of information kwa maendeleo ya viwanda vyetu. Na ukiangalia sisi kwa sasa hivi Tanzania sera yetu kubwa ni maendeleo ya viwanda. Kwa hiyo kuna namna nzuri ya kushiriki na kujifunza ili kuweza kukuza viwanda vyetu, kupata taaluma mbalimbali, kupata kushirikiana na wenzetu kwa maendeleo ya Tanzania na Afrika nzima kwa ujumla. Kwa hiyo nadhani hiyo ni fursa kubwa kwetu sisi kama Tanzania pia.
Mkutano huu unapokuja, mgeni anapokuja anasema mwenyeji anapona. Naamini sasa wale wenye miundombinu yale ya miundombinu ya masuala ya utalii, masuala ya nini, ndo nadhani ndo wakati wake sasa kujipanga vyema.
Ndio.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Ndio.
Na ni kweli kwa sababu kuna wageni zaidi ya 1,000. Na Jamal, nilikwambie tu kwamba unapozungumzia mkutano wa SADC si wanachama wa nchi za kusini mwa Afrika tu, hata mataifa makubwa. Mimi naamini kabisa kuna uwezekano tukawa na wageni hata kutoka nchi kama Marekani. Tunaweza tukawa na wageni kutoka nchi kama Uingereza, kwa sababu tunapozungumzia mahusiano ya nchi za SADC, pia mahusiano yanafungamanishwa na mahusiano ya nchi hizi za SADC na nchi hizi, kwa mfano China. China tukumbuke chama kile cha CPC kiliwahi kufanya makubaliano, kilifanya mkutano na nchi za kusini mwa Afrika hizi, na wakajielekeza katika kuhakikisha kwamba wanasaidia nchi za kusini mwa Afrika kufikia azma ile ya kiuchumi.
Ndio.
Kwa hiyo ni wazi kabisa kuna uwezekano kwa nchi hizi kuweza pia kushiriki. Kwa hiyo ni fursa kwa wafanyabiashara wa Tanzania, hasa wa mahoteli, hasa wengine pia wa masuala ya usafiri, kuona namna gani wanaweza kunufaika kiuchumi, kwa sababu hata mtu mmoja mmoja pia wanaweza kunufaika, kwa sababu kuna vitu ambavyo nafikiri wanaweza wakawa wanaviuza. Kwa mfano vitu vya asili, vinyago hivi, hao wenzetu wanapenda kuona utamaduni wetu ukoje. Kwa hiyo ni fursa kwa jamii kuhakikisha kwamba wanatumia nafasi hii kwa kujinufaisha kiuchumi, kwa maana ya kuuza bidhaa ambazo wanaona kabisa kwa nchi zile hawana. Kwa mfano kama nilivyosema hivyo vinyago, kuna vitu kama hata kwa maana mazao haya kuna baadhi ya nchi huwa hawana vitu vya kitamaduni.
Kwa vitu vya kitamaduni unasema vile vitu vya kitamaduni.
Kwa hiyo nafikiri yanaweza kusaidia, lakini pia bahati mbaya kuna baadhi ya nchi kwa mfano kama China, huwa wanapenda sana vitu kama nizungumzie, wanapokuja hapa wa China huwa wanapenda sana kuchukua konyagi. Kwa hiyo inawezekana pia hata wafanyabiashara wa Kitanzania wakawa ni fursa kwao. Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo kwa kiujumla vinaweza vikawa vinawasaidia kwa maana ya kuhakikisha na wao wanafikia wananufaika na mkutano huu, kwa sababu si wageni 1,000 tu, ni zaidi ya 1,000 watakao kuwepo. Kwa hiyo mahoteli na
Kwa hiyo naambiwa kina mama wale wabunifu wa mambo ya kitamaduni, kwa mfano vinyago, mikeka, ni kuangalia kwa namna gani ambavyo wanaweza wakatumia fursa hii sasa kuchangamkia soko la mkutano huu ambao utatua nani fursa hiyo.
sahihi kabisa, ni sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Ulikuwa unataka kusema nini kuhusiana?
Nafikiri umeshalimaliza.
Nimeshamaliza. Mkuu wa mkoa ameshasema kabisa kama wewe bwana uogi
Mimi nafikiri jamani, mimi nafikiri ile ilikuwa ni mimi nafikiri ile ilikuwa ni unajua kuna wakati mtu anaweza akaanguka kutoka juu ya mnazi, akaanguka pale alipoangukia mkakuta chini pengine kuna dhahabu.
kama uogi basi kaa pembeni, usiingie, usituharibie mandhari ya miji yetu.
Sasa Inawezekana kabisa huyu mtu alikuwa anataka kuwaonesha kwamba hapa chini kuna dhahabu. Kwa hiyo kumbe kujiangusha ilikuwa labda alikuwa amefanya makusudi kujiangusha kwamba anataka kuonyesha hapa kuna dhahabu. Kwa hiyo mawazo sasa yatatoka kutoka kwenye kuanguka kwake, mtaelekea kuangalia kwamba kumbe hapa kuna dhahabu. Kwa hiyo hata kwenye hili la hilo kauli ya mkuu wa mkoa ambao umegusia, nadhani lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba ule umakini wa Tanzania kufuatilia mkutano huu unaongezeka, kwa sababu nafikiri kwa namna fulani kulikuwa hakuna ufuatiliaji, wetu wengi walikuwa hawajui.
Kabisa.
Inawezekana haya tunayosema ya fursa za kwa maana ya wafanyabiashara, labda wafanyabiashara wakubwa, lakini hawa vinyago huenda wakawa hawajui kwamba kuna fursa hizo.
Kwamba kuna fursa hizo.
Kwa hiyo alikuwa anatumia lugha ile nafikiri kujaribu kuwajulisha wananchi kwamba jamani, kuna hili la mkutano wa SADC. Kwa hiyo sasa unaona watu wengi hata ukiingia kwenye daladala sasa hivi, kwenye magazeti watu wanazungumzia kwamba kuna mkutano mkubwa, tumekatazwa tusiende mjini tukiwa tujaoga.
Tumekatazwa bwana.
Kwa hiyo nafikiri ilitumika lugha ya kidiplomasia kujaribu kuhakikisha kwamba wananchi wanafahamu swali. Na hili ni swala la kielimu, kwa sababu unapozungumzia masuala haya ya kimkakati, hata katika masuala ya propaganda tunaita agenda setting, kwa maana ya unatengeneza kitu alafu unatengeneza tukio kuwafanya watu waweze kufahamu kile kitu kwamba kuna kitu fulani. Kwa hiyo nafikiri ni namna fulani ya mbinu kwa mtazamo wangu labda ambayo imetumika kuhakikisha kwamba Watanzania wanafahamu kwamba kuna mkutano huu wa SADC hapa Tanzania.
Kwa hivyo lakini ni kweli watu wasiende katikati ya mji wakiwa hawako vizuri, na amesisitiza na jana tena kwamba mji lazima iwe, mji wake lazima utakuwa msafi. Yeyote atakayetupa takataka atachukuliwa hatua stahiki pale pale, kwa sababu anataka mji huu, mkoa huu, wakati tunategemea wakuu wa nchi takriban 16 watakuwepo hapa kwa siku kadhaa, basi uwe mkoa waondoke na picha fulani ambayo inaweza ikatujenga ndani ya nchi na nje ya nchi. Hayo ni maneno ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameyatoa hivi karibuni kuhusiana na mji wake ambao uko tayari kupokea ugeni huo mkubwa. Nawashukuru sana Bwana Karim, nakushukuru kwa kushirikiana nami asubuhi, na kushukuru sana Bwana Mwalimu Abasi kwa kushirikiana nami katika mjadala huu.
Nashukuru sana pia. Asante sana.
Bado tutaendelea kuwa na mijadala hii ya kuelekea mkutano mkubwa wa Jumuiya ya Kusini mwa nchi za Kusini mwa Afrika, SADC, ambapo takriban wakuu wa nchi 16 hivi watakuwepo hapa nchini kujadiliana masuala mbalimbali. Lakini lengo na madhumuni ni ushirikiano, na Tanzania watakabidhiwa wenyekiti wa jumuiya hiyo ya kusini mwa nchi za Afrika. Mimi ni Jamal Hashim, nilikuwa nakuletea matangazo haya tangu asubuhi saa 12 mpaka hivi sasa nahitimisha, lakini sitakuacha hivi hivi. Burudani ya uhakika inakujia. Nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha. Asante sana.